Interpretation of tongues. Interpretation of tongues. Interpretation of tongues. Tafsiri ya lugha. Tafsiri ya lugha. Tafsiri ya lugha. Part 1C. Part 1C. Tongues. Tongues. Na taka tujifunze ili mtu anaponena in tongues anajua kwamba kuna kufasiri tongues. Haleluya. Na ndio Biblia inafundisha hivyo. Na tulipokuwa tukimaliza last Sunday tulikuwa na swali la msingi ambalo tulijiuliza kwamba ni nani anaweza kufasiri lugha, ama ni nani ambaye anafaa afasiri lugha? Nani anafaa kufasiri tongues? Hizi ndimi zinafaa zifasiriwe na nani? Zinafasiriwa na nani? Nani anafaa fasiri tongues? Na tukasema kwamba kujibu swali hili lazima tuangalie maelekezo katika muktadha kwenye sura ya 1 Corinthians chapter 12 verse 7 mpaka verse 19 ili tupate kujibu hili swali, nani anafaa kutafsiri lugha? Na kama tunaweza tukasomewa tena 1 Corinthians chapter 12 verse 7 na kwenda mpaka verse 19.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 7.
Yeah.
Sema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho.
Kila mmoja upewa. Kuna mic moja hiyo inatumika huko, ungebadilisha. Iko juu sana hiyo mic kwa sababu ina affect. 1 Corinthians chapter 12 verse 7.
Saba anasema, lakini kila mmoja ufunuo.
Anasema Kama zimekataa tumia kinywa takusikia.
Inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho faidiana.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa ajili ya kufaidiana. So neno ufunuo pale, neno ufunuo, lakini kila mmoja upewa ufunuo wa Roho. Neno ufunuo tuliona kwa tafsiri ya KJV version ama King James version. King James version wametumia neno manifestation. Hallelujah. Ni manifestation, ni kweli si kweli? Ya KJV wametumia neno manifestation, na tukaona neno la Kigiriki pale ni neno phanerosis. Phanerosis likiwa linamaanisha kwamba ni kufunua kitu, kuweka kitu wazi, kufunua kitu ama kuweka kitu wazi. Na tukaona kwamba ama ni kudhihirisha kitu, ni kukidhihirisha kitu. Na hiyo inatokea mara moja. Hiyo inatokea mara moja. Hebu niwaulize swali. Tatumia nini? Tatumia hii. Abu, wote tunaona hii? Ndio hii. Si, nani analeta hii? Ama hakuna leso kitu ionekani yenye si transparent, leta hii. Funika hii. Hivyo tu. Haya. Hiki kitu kinaweza kikaongelewa kwamba kuna kitu kinakuja ama kuna kitu kipo lakini hakionekani. Kipo lakini hakifanyi nini? Hakionekani. Lakini itakapofikia wakati na majira kitafunuliwa, kitawekwa wazi ili kipate kuonekana na kiwe faida kwa wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki kitu naomba mtu kuja ufunue, kuja uondoe sasa ili leso hapa. Sasa ufunuo, anafunua.
Aya, simama hapo. Si amefunua? Anaweza akaifunua tena. Very good. Ameshafanya nini? Ameshafunua mara moja na imeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So anaposema kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho, manake neno ufunuo, manifestation, neno phanerosis kwa Kigiriki ni kufunua, kuweka kitu wazi, kukidhihirisha kitu. Haleluya. Ni kukidhihirisha kitu na inafanyika mara moja. Huwezi funua kitu leo tena kesho ukifunua the same same. Kitu kimoja ukifunua umeshakifunua, si ndio? Ni kama mfano una siri ya moyoni. Ni siri wakati sijashirikisha mtu mwingine. Punde tu nimeitoa siri tayari, yaani punde tu nitaitoa, nitaiweka wazi, nitaifunua. Maanake sio siri tena. Haleluya. So Bwana Yesu asifiwe. So neno hili ni kudhihirisha, maanake ni kitu ambacho kinafanyika mara moja. Hili neno manifestation ama kufunua ama ufunuo, tulisema kwamba ni is a singular. Hakuna, yani hasemi kwamba hana mwandishi hamaanishi kwamba anaposema kila mtu pewa kila, hebu tusome pale 1 Corinthians chapter 12 verse 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho. Mwandishi hana maana ya kusema hadi sasa huyu anapewa ufunuo tofauti, huyu anapewa ufunuo wake, huyu anapewa ufunuo wake. Hapana. Haleluya. Mwandishi hakuwa anamaanisha hicho. Hakuwa anamaanisha hicho. So mwandishi hakuwa anamaanisha hati mtu mmoja huyu amepewa neno la maarifa akanyimwa neno la hekima, na huyu akapewa neno la hekima akanyimwa neno la maarifa. Si kile mwandishi alikuwa anakimaanisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu alipoamini Injili amekaliwa na Roho, na ndio kupewa ufunuo wa Roho. Kila mtu aliyeamini katika Injili, mtu aliyeamini Yesu Kristo ama aliyeamini Injili ya Yesu Kristo alipewa Roho Mtakatifu, alipewa kukaliwa na Roho wa Mungu, na hicho ndio mwandishi anakiita kama ufunuo, kwamba kila mtu hupewa ufunuo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imekaa sawa. So kila mtu aliyeamini Injili, yeyote aliyeamini Injili alipewa Roho. Roho yupi? Roho Mtakatifu. Na hicho ndicho mwandishi anasema ufunuo. Haleluya. Ufunuo wa Roho ulitolewa au ulifunuliwa mara moja. Mara moja. Kutolewa kwa Roho kulitolewa mara moja. Kulitolewa mara moja. So Roho yuko leo. Roho yuko leo duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Punguza besi ya hii ile low. So kila mtu pewa ufunuo nini? Ufunuo wa Roho. Kwa ajili ya kufanya nini? Kufaidiana. Ni kwa nini ulipewa Roho Mtakatifu? Ni kwa ajili ya kumjenga mtu mwingine. Ni kwa ajili ya kumuimarisha mtu mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mtu anapoamini anapewa huo ufunuo. Mtu anapoamini anapewa huo ufunuo wa Roho. Inaitwa by manifestation. So ukizingatia kwa makini 1 Corinthians chapter 12 verse 7, ukizingatia kwa makini kuna neno pale the manifestation. Kuna hilo neno the, THE, umeliona? Ha? Kuna neno, hebu tusome wale mko na King James Version. Man, but the, na ona ile neno the, But the manifestation. Hilo neno anaposema the, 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 maana yake anazungumzia kitu maalum. Anapotumia the, anazungumzia kitu maalum. Haleluya. Anazungumzia kitu maalum au anazungumzia kitu mahususi. The, kitu maalum ama kitu mahususi. Wakati mwingine ukisoma Biblia, the, hizi vitu zimetumika kwa Biblia, usipuuzange. Ndio sababu huwa tunatumia tafsiri ya Kigiriki kuweza kujua the, what, the man, the meaning, what, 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 what. Inatusaidia sana. Haleluya. So hakutumia neno the kama hajui chenye anafanya. Alitumia neno the kwa makusudi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So the inamaanisha kinachozungumziwa pale ni kitu maalum au ni kitu mahususi. Sio tu ufunuo funuo. Kila anachozungumzia hapa the manifestation, sio tule tu ufunuo ufunuo ati huyu ana kaufunuo kake, huyu anakuja na kaufunuo kake. No, hiki ni kitu specific, hiki ni kitu maalum. Haleluya, ni kitu mahususi na kinatokea, yani ni kitu ambacho kinatokea mara moja. Ni kitu ambacho kinatokea mara moja, si tule tu ufunuo ufunuo ati kaufunuo huyu anakuja na kake, huyu anakuja na kaufunuo. Hapana. So neno the linapotumika nyuma ya article, neno the linapotumika nyuma ya article ya maneno ya Kiingereza, maana yake hicho kitu ni maalum, ni kitu specific. Neno the linapotumika nyuma ya article, narudia, neno the linapotumika nyuma ya article ya maneno ya Kiingereza, maana yake hicho kitu ni maalum, hicho kitu ni specific, ni kitu specific. Yaani mtu anaposema the alafu anataja kitu fulani, mtu anapotumia the kwa Kiingereza na anataja kitu fulani, hicho kitu ni specific, ni kitu maalum, ni kitu special. Haleluya, ni kitu mahususi. Maanake hicho kitu ni kitu maalum, ni kitu specific. Hivyo katika muktadha ni nini kilichokuwa maalum? Katika muktadha wa 1 Corinthians chapter 12 kuanzia verse 7 pale, ni nini ambacho kilikuwa maalum? Ni nini ambacho kilikuwa ni specific? Ulikuwa ni utoaji wa roho. Ulikuwa ni utoaji wa roho. Kile kilikuwa maalum pale, the manifestation, the manifestation ni roho. Kile ambacho kilikuwa maalum, kitu specific, ulikuwa ni utoaji wa roho. Ulikuwa ni utoaji wa roho. The giving of the Spirit. The giving of the Spirit. Maana huo udhihirisho ulitokea mara moja. Roho Mtakatifu ametolewa siku ya ufufuo wa Kristo. Yesu hafufuki leo, kesho anafufuka, kesho nyingine anafufuka. Yesu alifufuka once and for all. Hallelujah. Wale wanafanya sherehe za kumwadhimisha Yesu ufufuo wa kila mwaka huo, mimi sijui wanautoa wapi. Ufufuo unafanywa mara moja. Hallelujah. Hallelujah. Ufufuo wa Yesu Kristo ni once and for all. Tuko pamoja? Hello. Ama mnasherekeanga Pasaka? Zinakuwa Pasaka ama nini? Good Friday, sijui watu. Anakufa Yesu akukufa. Kwa Yesu akufanga every year, every year ni Yesu yupi huyu? Alafu kuna Yesu mwingine anasaliwanga kila mwaka, anasaliwa kila mwaka. Real.
Are you serious? Wewe wangapi? Sio umeshazaliwa kutoka kwa tumbo la mama? Unaweza rudi tumboni mwa mama uzaliwe tena? Wewe wacheni mchezo. Mtu akizaliwa amezaliwa. Sasa chenye mnafanya ni kuadhimisha nini? Eh? Birthday. Na unajua hata Yesu alifanya birthday kweli? Eh? Alisema tukumbuke siku ya kuzaliwa kwake. Unajua badala ya kukumbuka siku ya kuzaliwa kwa Yesu, kumbuka kuhusu ufufuo wa Kristo. Haleluya. Maana ufufuo wa Kristo ndio umetupatia roho. Ndio umetupatia uzima wa milele. Haleluya. Kukumbuka Yesu ambaye amezaliwa, maana yake unakumbuka Yesu katika mwili. Yesu katika mwili hakuwa na uwezo wa kutoa roho. Hakuwa na uwezo wa kusamehe dhambi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mfufuka, aliyefufuka ndio ana uwezo wa kutoa roho, ndio ana uwezo wa kusamehe dhambi. Haleluya. Ndio ana uwezo wa kutoa uzima. Paulo anasema walimjua Yesu kwa jinsi ya mwili, lakini sasa baada ya kuwa amefufuka hawamtambui hivyo tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So udhihirisho wa kutolewa roho ulitolewa mara moja katika wokovu. So wewe ulimpokea udhihirisho wa roho katika wokovu, katika kuokolewa kwako. Ulipoamini Injili, roho alitolewa kwako. Ulimpokea roho ambaye roho huyo alidhihirishwa miaka 2000 na kitu iliyopita. Haleluya. 1 Corinthians chapter 2 verse 12. 1 Corinthians chapter 2 verse 12.
Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 12. Nasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia.
Lakini
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
hatukuipokea roho ya dunia,
bali roho atokaye kwa Mungu,
bali roho atokaye kwa Mungu.
makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
So ni kwa nini tulipewa roho atokaye kwa Mungu? Wewe unajua niliwaambia wakati unasoma Biblia, unasoma Biblia yako ndio ujue kutafsiri Biblia. Sio tunasoma Biblia alafu unatafuta maana ya Biblia kwenye akili. Unasoma Biblia alafu unaja Biblia inajitafsiri yenyewe. Hebu soma tena. Hizi mic shida ni nini? Hatuwezi pata mic dada atumie vizuri.
Nasema lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia,
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Roho ya dunia ni ile ambayo nani alipokea? Adamu. Haleluya. Adamu alipokea roho ya dunia, kutokuamini, kukataa ujumbe wa Mungu. Haleluya. Sisi hatujapokea roho ya kutokuamini, maana tumeshaamini Injili.
bali roho atokaye kwa Mungu,
Bali roho atokaye kwa Mungu.
makusudi
Ni kwa nini kwa nini tupokee roho atokaye kwa Mungu? Makusudi
tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
tupate kuyajua tuliofanya nini?
Kirimiwa na Mungu.
Tuliokirimiwa na Mungu. Roho Mungu anatusaidia tunaposoma maandiko, hata kama kuna maandiko bado hujaelewa, Roho Mungu anakufanya unakuwa na amani. Haleluya. Unakuwa na amani, unakuwa na utulivu ndani yako. Unakuwa na utulivu ndani yako. Haleluya. Roho Mungu anakusaidia unakuwa na ile amani, unakuwa na utulivu, hata kama kuna vitu bado hujafanya nini? Hujavijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tulipokea Roho wa Mungu mara moja ili makusudi tupate kuyajua yote tuliyokirimiwa na Mungu. Haleluya. Tulipokea Roho wa Mungu mara moja ili makusudi tupate kuyajua yote tuliyokirimiwa na Mungu. So hatupati Roho wa Mungu leo, tupate Roho wa Mungu kesho. No, tulipokea maana alidhihirishwa once and for all. Na tulipoamini Injili tulimpokea huyo Roho ambaye ni utoaji wa Mungu. Haleluya. Ili tupate kuyajua tuliokirimiwa na nani? Na Mungu. Haleluya. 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 Ili tupate kujua tuliokirimiwa na Bwana, tuliokirimiwa na Mungu. Roho Mungu anatusaidia. Nimekuwa nikijifunza sauti ya Mungu katika maandiko yaliyoandikwa.
Sauti ya Mungu iko wazi kabisa. Na ndio sauti ya kwanza, sauti iliyoandikwa. Mungu alizungumza kwanza, alafu ikaandikwa. Baada ya kutamkwa ikaandikwa. Alafu tutakuja kujifunza. Alafu kuna sauti ya Mungu ambayo tunaita ushahidi wa ndani. Inward witness. Ushahidi wa ndani pia upo, ni sauti ya Mungu. Wakati mwingine unapopata sauti ya ndani, ukitaka kujua hii sauti ya ndani ni Mungu anaongea, nitarudi kwa sauti ya Mungu iliyoandikwa, ni maandiko. Haleluya. Maana Roho anaweza kushuhudia kutokea ndani. Nitaconfirm kile Bwana amezungumza na mimi katika maandiko yaliyoandikwa. Sauti ya Mungu inasemaje kwa kile ambacho kimeandikwa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutafika huko, tutajifunza mambo mazuri kabisa. Tutajifunza maana tunayo safari. So mstari wa 7, hebu tusomee mstari wa 6. Ni mstari wa 3 wa 1 Corinthians chapter 12, mstari wa 3.
Mstari wa 3 unasema, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Alafu mstari wa 7 anasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Namba 3, kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye kwa Roho wa Mungu. Na hapa kila mtu hupewa ufunuo, si ndio? Ufunuo wa Roho. So iko hivi. Mstari wa 7 unajibu mstari wa 3. Mstari wa 7 ndio jibu la mstari wa 3. Hivyo ndio najaribu kwa sababu Biblia inajifasiri yenyewe. Mstari wa 7 unajibu nini? Mstari wa 3. So maana ni kila muamini amekaliwa na Roho, Roho ambaye amefunuliwa kutoka katika ufufuo wa Kristo. So anaposema kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu aliyetolewa wakati gani? Wakati wa ufufuo. Roho tuliompokea unaitwa ufunuo wa Roho, Roho tuliopokea wakati tuliamini Injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mstari wa 7 unajibu mstari wa 3. Maana ni kwa kila aminie amepokea huo ufunuo ndani yake. Manake mtu aminie aliyepokea ufunuo wa Roho, manake amekaliwa na Roho, hawezi akasema kwamba Yesu amefanya nini? Amelaaniwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine unanena katika Roho alafu unatoa fasiri ambayo iko nje ya kilichoandikwa. Hapo inakonga mwamba. Utakuwa una contradict ndani ya mawazo yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 na mstari mpaka mstari wa 10. 1 Corinthians chapter 12 verse 8 mpaka verse 10.
Mstari wa 8 unasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima,
na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Hapo ndio kuna kazi ya kufanya. Ukiangalia hii sentensi kwa makini, ama ukiona hii sentensi, unaweza ukaona kama Roho amekawa kwa mtu specific. Yaani ukisoma kwa haraka inakaa ni kama Roho anakawa kwa mtu specific. Maana anasema kwa mwingine na mwingine, si ndio? Unaweza ona ni kama Roho anatoa kwa mtu specific. Na hapa ndio muhimu wa kufanya kitu kinachoitwa Bible study. Sisi wana kukurubuka tu. Sisi wana kukurubuka tu. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine na mwingine. Hapo sasa ndio mahali ambapo study inahitajika, study ya makini, tena kwa utaratibu na kwa upolepole.
Au unaweza stukia umekurubuka. Kila mtu kwa roho amepewa neno la hekima na mwingine hajajaliwa bado. Wacha kukimbisha maneno. Haleluya. Haleluya. Hapa panahitaji study ambayo haina haraka. Kuna neno maana. Kuna neno, hebu soma kwa Kiswahili nasemaje?
Sema maana.
Maana. Hilo neno maana. Hilo neno maana. Maana. Kwa King James Version ametumia neno gani? For. Haleluya. Hilo neno for kwa Kigiriki ni neno G-A-R, K. G-A-R, K. G-A-R, K. Hilo neno maana. Kiingereza for. Kigiriki K. K. G-A-R. G-A-R. Lina maana ya kutoa sababu. Lina maana ya kutoa sababu. To give reason. Lina maana unatoa sababu ama you are giving reason. Maana unatoa sababu. Unatoa reason. Hallelujah. Moka ni unanielewa? Neno maana. Si ameanza maana. Maana kuna mambo ameongelea nyuma, si ndio? So anatoa reason, anatoa sababu ya mimi kusema nyuma, anatoa sababu yake sasa. Hallelujah. Hallelujah. Tuko pamoja. Anapolitumia hilo neno maana, anakuwa anaendelesha kile alichokuwa akifundisha mstari wa 7. Anapokuwa anatumia neno maana ama for, inamaanisha nini? Ni mwendelezo. Anakuwa anaendeleza kile alichofundisha mstari wa 7. Ni mwendelezo wa kile ambacho ametoka nacho mstari wa 7. Haleluya. Haleluya. Hivyo mstari wa 8 ni mwendelezo wa mstari wa 7. Hivyo mstari wa 8 nini? Mstari wa 8 ni mwendelezo wa mstari wa 7. So ni kwa sababu gani mstari wa 8 uliandikwa? Oi. Ni kwa nini mstari wa 8 uliandikwa? Kwa sababu kuna mstari wa, unaona vile Biblia iko? Maana kuna mistari imeandikwa kwa Biblia kwa sababu kuna mistari tangulia. Kama mistari tangulia haijakuwepo, maana so kila ambacho kiko mbele yake hakingekuweko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Ai, tunaenda mbali sana. Naona mambo makubwa makubwa sana. So wakati mwingine mtu anajiuliza, ninachowaza ni Mungu anasema na mimi ama si Mungu? Kuna mtu anajiuliza maswali ndani ya moyo wake, lakini anajiuliza kama ni Mungu ananena ama si Mungu ananena na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. So anasema kila mmoja upewa ufunuo. Mstari wa 7, si ndio? Mstari wa 7, kila mmoja upewa nini? Ufunuo. Ufunuo wa Roho. Na tulisema ni mara moja. Tulisema huo ufunuo ni mara moja, maana chochote ambacho anakisema mstari wa 8 kuendelea mpaka mstari wa 10 kinapaswa kiende sambamba na mstari wa 7. Kila ambacho kiko kwenye mstari wa 8 kuendelea mstari wa 10 kinafaa kiwe sambamba na mstari wa 7, visikinzane. Haleluya. Visikinzane, vinafaa viwe sambamba. Viwe sambamba. Mstari wa 8, mstari wa 7.
Wa 7, ya viende sambamba na mstari wa 7. So wengi leo tumetumia mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Watu wengi leo wametumia mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Mstari wa 8 nitasoma mpaka mstari wa 10. Maana mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Watu wengi wametumia mstari hizi 8 mpaka 10 kwamba Roho ametoa kwa mmoja vipawa viwili, na mwingine Roho ametoa kipawa kimoja, na mwingine ana vitano, na mwingine hana kwanza. Ndio sababu wahubiri wanachanganyikiwa, wanaanza kukuombewa, unaombewa kwamba pokea kipawa cha unabii, pokea kipawa cha kunena kwa lugha. Haleluya. Ona, nataka tuwe makini hapa kwenye nimefika hapa ni pangumu. Panahitaji Bible study ya taratibu. Ndio tukivuka hapa basi mambo mengine yatakuwa rahisi. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 8 mpaka mstari wa 10, wengi wametumia kusema kwamba Roho ametoa kwa mmoja vipawa viwili, mwingine kipawa kimoja, mwingine vipawa vitano. Nani ameshaisikia hiyo story? So umeshaisikia hivyo? Unasikia huyu ana vipawa vitano ndani yake. Naona vipawa vitano. So mhubiri akisimama hivi, naona kipawa kimoja ndani yako, kipawa cha unabii. Sasa inamaanisha huna vipawa vingine. Lakini maandiko tulijifunza nyuma kwamba tulipopewa Roho Mtakatifu, maana tumekaliwa na vipawa vyote 9. Haleluya. Hata kama utaanza kutembea katika vile vipawa kuvidhihirisha, lakini in mind na uwe na uhakika nina vipawa vingapi? 9. Haleluya. So ninaweza kuoperate katika vipawa vyote 9. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikaoperate kwa vipawa vyote. Kuponya watu, karama za nguvu, mambo ya imani, naweza nikaoperate. Shida ni kwamba waamini hawajafundishwa na hawajatofautishiwa waelewe nini maana ya hizi vitu ama haya mambo ya roho. Na ana number 3, ni wapi tumesoma number 7? Tumepewa ufunuo wa Roho ili tufanye nini? Tufaidiane. Ili tufaidiane. Alafu number 3 anasemaje? Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anataka kwenye alisema hivi. Aha, kuna mahali alisema kitu ambacho ni kizuri. Number 8. Maana mtu mmoja no, number 7, lakini ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Ona, kila mmoja kuna mahali tumesoma kwamba tumepewa Roho ili tujue yale tuliyokirimiwa. Kuna mstari kama huo. Tulipewa Roho ili tujue yale tuliyokirimiwa. Roho yani tumepewa Roho. So tunahitaji kujua kila ambacho tulipokea. Wengi wako kanisani lakini hawajui wana vipawa ama hawana. Wana Roho Mtakatifu ama hawana, si ndio? Ni chapter 2. Ili tujue yale tuliyokirimiwa. Kila mwamini anahitaji kuwa na uhakika wa kila ambacho alipokea katika Kristo Yesu. Ndio mengine tunafundishwa ibada ya asubuhi. Sisi ni wenye haki. Haleluya. Sisi tumefanya nini? Tumehesabiwa haki kwa imani. Ni bure kabisa. Hakuna kitu tulifanya. Ni kwa kuamini katika kazi ambayo Mungu amefanya katika Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya. Unafaa uwe na uhakika na mtu asikung'oe pale. Na huo ndio kitu tunaita utambulisho wako. Ninapofundisha kuhusu vipawa na kuelewesha kwamba una vipawa vyote 9, ni ili kwamba, yani najaribu kukuelezea utambulisho wako, hivyo ndivyo ulivyo. Haleluya. Kuna wakati nilisema Roho amepewa sisi wanadamu mpaka amekuwa roho wetu. Haleluya. Roho Mungu amekuwa ni roho wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika one union. Ni utambulisho, ni muunganiko usioweza kutenganishwa. Aliyeumbwa na Bwana ni roho moja naye. Huwezi tofautisha roho wa muamini, huwezi tofautisha roho wa kiumbe kipya, roho uzao mpya na Roho Mtakatifu wa Mungu. Haleluya. We share one identity. Tuna utukufu mmoja. Ndio nilikwambia Mungu akakuonyesha utukufu ambaye Roho Mtakatifu anao na kuonyesha utukufu ambao Roho wa uzao mpya anao. Utashangaa sana. Si vitu viwili tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So hakuna cha kusema huyu kapewa kipawa moja, huyu vipawa viwili, huyu hajapewa bado, aombewe apate vipawa. Hapana. Wanakuwa wanamaanisha, wanaposema hivyo wanamaanisha kwamba wamepewa vipawa vichache na wengine wamepewa vipawa vingi. Ukimaanisha hivyo uko nje, unakuwa unatumia vibaya mistari ya Biblia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapoanza kumaanisha hivyo, unapoanza kusema huyu amepewa kipawa kidogo moja, huyu vingi, huyu vichache, unaharibu mistari ya Biblia. Unaharibu kusudi la Mungu katika maandiko yaliyoandikwa. Haleluya. Na hii ni wrong kabisa. Ni vibaya kabisa mtu kudhania hivyo na kuwaza mawazo ya aina hiyo. Haleluya. Tuelewe kwamba Mungu ametoa kipawa kimoja. Tuelewe kwamba Mungu ametoa kipawa kimoja. Hiki kipawa ni roho wake. Hiki kipawa ni roho wake. Mungu ametoa kipawa kimoja ambaye ni roho wake. Roho wake. Roho wake. Na ndani ya roho huyo, na ndani ya roho huyo kuna uwezo tofauti tofauti. Mungu ametoa kipawa kimoja ambacho ni Roho Mtakatifu, roho wake. Na ndani ya huyo roho kuna uwezo tofauti tofauti. Ndani ya roho moja kuna uwezo tofauti tofauti. Si kama inakaa sawa? Wewe inakuelewa? Are we together? Tuko pamoja? Mungu ametoa kipawa. Mungu hajatoa vipawa. Ametoa kipawa kimoja ambacho ni nini? Roho. Roho wake. Na ndani ya roho wake kuna uwezo nini? Uwezo tofauti tofauti. Kuna hivyo vipawa 9. Ndani ya huyo roho kuna vipawa 9. Ndani ya huyo roho sasa ndio kuna vipawa 9. Ule uwezo tofauti tofauti ndio vile vipawa 9 ndani ya roho mmoja. Roho ni, hatuna maroho maroho, roho ni mmoja. Ndani ya huyo roho amebeba vipawa 9 ndani yake. Haleluya. So hivyo kila mwamini aliyekaliwa na Roho wa Mungu amebeba hiyo package yote ya vipawa vya Roho ndani. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. Hivyo ndani ya roho huyo, sorry, nimeanzia wapi?
Kila mwamini aliyekaliwa na
Kama yani, kwa hivyo kila mwamini aliyekaliwa, hivyo kila mwamini aliyekaliwa na Roho wa Mungu amebeba hiyo package. Amebeba hiyo package yote ya vipawa vya Roho ndani yake. Kwa huyo roho mmoja, kila mmoja amebeba all package ya vipawa 9 ama uwezo 9 ndani yake. Uwezo wa Roho, vipawa vya Roho. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyo Roho mmoja. Sasa tunaweza elewa sasa anaposema kwamba mtu mmoja kwa Roho hupewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa, ukifikiri anamaanisha mtu mmoja amepewa kipawa kimoja tu, hapo umefikiri wrong. Si kama mnanielewa? Nimeambia hapa ndio panahitaji study. Ukiwa na swali uniulize, tusifuke hapa kama umekwama na swali. Hapa kuna changamoto kubwa. Maji unachanganya. Hapa ndio kuna kisungumkuti. Usipofuka kwa hii utakuwepo hapa, lakini bado unawaza vitu vingine tofauti katika maandiko. Utashangaza. Na nimekuwa nikiwaza kitu mara zote tunafundisha hapa, be sensitive. Utakuwa mwanafunzi asiyetii, mkaidi, wakati ambapo umekuja mbele yetu ukazungumza vitu ambavyo sisi hatukuvisema. Yaani utakuwa wewe ni mkaidi, usiyetii, mkorofi, mtu wa chafu mno, kusema mambo hatukuyasema.
Wa ajabu.
Unahitaji kufanania na kuwa copy exact ya tunachokisema. Haleluya. Ndio sababu huwa najaribu kuwaelezea kwamba usijaribu kubuni mambo yako. Usijaribu kuwa unique. Hadi kanisani unataka uwe unique. Ukitaka kuwa unique utafanya vitu vya ajabu sana. Yaani utashangaza ulimwengu. Don't try to be unique. You are the copy. Wewe ni copy ya watu wengine. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Nimeshukuru chenye Sister Kara amesema. Ukijaribu kuwa unique, unarudi hapana. Hii mambo ya kutubutubu kila saa, kutubutubu kila saa, dhambi, dhambi. Kwa nini tusiangalie kazi ambayo Mungu amefanya katika Kristo once and for all? Tuitazame hiyo. Hallelujah. Hallelujah. Huwezi kuwa unique. Ndio sababu ukija kuwa unique utajikuta kwamba umebeba makosa mengi sana. Makosa mengi. Jana nimekuwa nikisoma, nilikutumia kuna testimony, kuna shoot, kuna witness fulani nimekutumia kwenye nilikutumia, I think niko WhatsApp ama sikutumia, nda confirm nani nilitumia. Kwa wale watu walikuwa Shakahola, wale wana witness. Nilisoma mpaka machozi, nikasikia machozi yananitoka. Don't try to be unique. Hallelujah. Utaenda Shakahola ukitaka kuwa unique. Ukijaribu kufanya vitu uniqueness, utaelekea Shakahola. Utajikuta unafanya vitu vya ajabu sana. Sisi zote ni copy. Sisi wote ni copy. Hata sasa unakuja na maarifa nyingi nje ya neno la Mungu, utajikuta unakonga mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na niliwaambia hivi, by the way, ni kabla siasa tuombe sana, kwa sababu niliwaambia kuna ugonjwa huko. Ugonjwa wanaita monkey what? Monkey pox. Lakini by information niliwaambia before huo ugonjwa hujasikika kwamba ni man made. Man made. Na umetengenezwa na wazungu. Afrika ni wengi na wanaendelea kusaana kwa wingi. Mnataka kupunguzwa. It's not jokes. We need to pray Africa. Tuombe. Adui anataka kutupunguza. Atafaulu. Sasa ndio nafaa tuendelee kusaana kweli kweli. Maana lengo lake ni apunguze wa Afrika. This is a man-made. Lakini unajua hawajaelewa, wanafikiria ni monkey pox, sijui what what. Lakini Huo ugonjwa unaenda kufunika ulimwengu. Kiza. Kiza. Sheria zinaenda kutolewa ba. Kenya wanajaribu ati wanasema wazingira mipaka wapi, kila mtu apakuliwe. Wengine wanasema hata wakati wa corona mlifanya hivyo, lakini iliingia tu. Huo ugonjwa for now, mpaka now umeua watu karibu 400 na.
517.
Ha?
57.
Yes. Si ugonjwa mzuri. Hamtasalimiana. Huo ugonjwa ukiwa nao unatengwa. Unafaa utengwe. Sasa hizi nyumba zetu za room moja moja utapeleka wapi mtoto kama ana? Utamtenga wapi? Tuombe kwamba, tuombe, wacha tuombe taifa letu kwa bidii. Tuombe. Mimi nawaambia kama mchezo, hii mambo ndio imeanza sasa. Ikikukuta huko nje kama zombie utakuja hapa. Si utatengwa. Nani atakuruhusu utembee kwa barabara? Na kwanza afadhali ka corona ungejua mtu anayo na anaweza tembea katikati ya watu. Lakini hii mtu akikuona kwa umbali ni mbio tu. Kila mtu akikuona ni mbio. Enda huko, enda huko, enda huko, enda. Utafukuzwa kama mwewe. Wewe mwewe ukitaka kuchukua kifaranga, utafukuzwa kama mwewe. Wewe, wewe. Hakuna cha kuchukua. Nikwambia leta spray, unafikia ni I'm joking, I'm not in jokes. Haya. Mimi nawaombea wote tulioko hapa. Hakuna mtu atakufa kwa sababu ya monkeypox. Haleluya. Tumelindwa na Bwana. Watoto wetu wamelindwa na Bwana. Familia zetu zimelindwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God, glory to God. So, tumefika wapi? So, hili si swala la huyu kapewa kimoja na huyu viwili, no. Ukifanya hivyo unaweza ukawa umetumia vibaya neno la Mungu. Ukiwaza, ukisoma haya maandiko kwamba maana mtu mmoja kwa roho hupewa neno la hekima na mwingine na mwingine. Ukiwaza kwamba mmoja alipewa kipawa kimoja, huyu viwili, utakuwa haujalitendea neno la Mungu kwa usahihi, hujalifanyia haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Swali, kama utakuwa unamaanisha hivyo, swali linabaki, je, hiki ndio Paul alikuwa anamaanisha ama alikuwa anafundisha? Hiki ndio Paul alikuwa anafundisha huo ujumbe kwa watu wake? Huo ndio ujumbe alikuwa anautoa kwa watu wake? Kama utamaanisha huyu kapewa kimoja, umesoma haya maandiko 8 mpaka 10, kwa mwingine akapewa neno la hekima, mwingine neno la maarifa. Je, ukisema huyu ana kipawa kimoja, huyu viwili, huyu vitano, je, ukisema hivyo utakuwa unamaanisha kile Paul alikuwa akimaanisha kwa watu waliokuwa anawafundisha? Eti kwamba kila mwamini hajakaliwa na vipawa tisa, mmoja na kimoja, mwingine viwili. Alafu sasa wale wanaitwa mitume wa leo wanasema sasa hao ndio wamekabidhiwa vyote tisa. Ni watu waache upakuzi bwana. By the way, acha niwaambie nyinyi mna heri sana. Hii nini ikifika 30 unaanza vizuri. Taka siwe fupi fupi, 30 30 30 30. By the way, nyinyi mko na mtu hapa ambaye ako tayari kila ambacho Mungu ana